Wako watu wanaowataabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni watawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiriwa, na alaaniwe. Tunasoma Biblia, lakini tunakaa kwenye makanisa ambayo yanahubiri injili nyingine. Ina maana makanisa hayo yako chini ya laana ya mitume. Sijui unanielewa vizuri unaposoma Biblia. Anasema ijapokuwa sisi, ikiwa sisi au malaika watawahubiria ninyi injili nyingine yoyote nje ya hii tuliyowahubiria, walaaniwe. Ina maana makanisa wanaofuata injili za namna nyingine wako chini ya laana za mitume. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ukilaaniwa na mitume, ina maana hakuna jinsi ambavyo Mungu atakubariki, maana Mungu katika Yesu Kristo aliwaachia mafunguo wale watu. Unaweza ukaona ya kwamba tunaweza tukawa chini ya makanisa, chini ya mafundisho, lakini bado tuko chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote hakiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtume Paulo anajua ipo gharama ameilipa mpaka anaingia kuwa mtume wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliziacha injili sahihi akaenda kwenye injili iliyo sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa anasema ikiwa wao mitume wakakengeuka au malaika wakahubiria injili nyingine isipokuwa hiyo waliokwisha kuhubiria, alaaniwe. Ikiwa wao au mtu mwingine yote atakuja kuhubiri injili ya aina nyingine yoyote ile inaowatoa watu katika Kristo, alaaniwe. Ni jambo jepesi tu na tafsiri nyepesi kwamba makanisa yanayohubiri injili nyingine tofauti na injili iliyoletwa na mitume wako chini ya laana za mitume. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya ubatizo kwa ondoleo la dhambi inayohubiriwa na makanisa mengine tofauti na ile iliyohubiriwa na mitume wako chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wote uliochakachuliwa nje ya ubatizo waliobatiza na kufundisha mitume, ubatizo huo na makanisa hayo na wale walioleta hizo aina za ubatizo, si walitoa wapi? Wote wako chini ya laana. Sio mimi natafsiri maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, Wakorintho wa kwanza 14:34. Hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Ina maana Torati nayo inasema hivyo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani. Haleluya. Mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, mstari wa 35, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Hata kama anasema neno la Mungu halikutoka kwenu na halijawafikia ninyi peke yenu, limeenea kote, na neno la Mungu limetoka kwa Mungu. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa roho, na ayatambue haya niyanenayo, ninayoandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Kwa maana hakuagizwa na wanadamu, ameagizwa na Bwana. Yaani kama huyo kiongozi wako wa dini anajiona yeye ni wa kiroho sana, au anajiona yeye ndio nabii, anaambiwa ayatambue haya anayowaandikia Mtume Paulo, ya kwamba sio ya kwake, ni maagizo yaliyotoka kwa Yesu. Na anasema mstari wa 38, lakini mtu akiwa mjinga Mjinga ni mtu ambaye hajui. Unajua kuna mpumbavu na mjinga. Mpumbavu anajua lakini hataki kufuata kile. Sasa huyo mjinga hajui kabisa. Mtu akiwa mjinga na awe mjinga, yaani asiyejua hawe ajui, lakini sio unajua alafu unajifanya mpumbavu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo angalia makanisa ambayo yameweka wanawake kuwa wachungaji, wanawasimika, wanaenda kusoma vyuo vya teolojia. Nani amefundisha Injili? Wameipokea kwa wanadamu au wameipokea kwa Mungu? Na nani kati yao mkubwa? Ni Mtume Paulo na Petro aliyethibitisha nyaraka hizi alizoziandika Paulo kwamba ziko sahihi kwa mafundisho kwenda mbinguni, au ni wao? Haleluya! Na ndio maana Yesu anakuja anasema, angalieni mtu asione. Hii Injili ndio ufunguo utakaowapeleka watu mbinguni na wengine hawataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiniuliza kwa nini Mungu aliwakataza wanawake wasipande madhabahuni, wasiwe makuhani, wasiwe wachungaji, kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuhojiwa na mamlaka yote hapa duniani. Ni nani aliyesema Mungu aumbe hapa iwe nchi kavu kule bahari? Nani wa kumhoji Mungu? Haleluya. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mamlaka inaweza kumhoji Mungu. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Jipambeni wanawake kwa mavazi ya kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mavazi ya adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Anaandika Mtume Paulo ambaye hakuipokea Injili kwa wanadamu wala kufundishwa na mwanadamu wala hakwenda kwa mitume, ila aliipokea kwa mafunuo ya Yesu Kristo, akapelekwa mpaka peponi, akafundishwa mambo ambayo hayana budi mtu mwanadamu kuyanena. Yeye ambaye mbingu yenyewe ilishuka ikasema, Sauli, tumekuteua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanawake wajipambe kwa mapambo ya kujisitiri, miili yenu isitirike. Bwana Yesu asifiwe. Wala msivae nguo zisizo na adabu, na moyo wenu uwe ni moyo wa kiasi. Anasema msisuke nywele, haleluya, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Ina maana nguo za thamani umekuwa hauna kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa matendo, wanawake wanatakiwa wajipambe kwa matendo mema. Nguo leo, angalia ni makanisa mangapi leo wanaruhusu wanawake kuingia katika nguo ambazo kwanza hazina adabu nzuri. Kweli unaenda nyumbani kwa Bwana, anasema punda anajua banda la bwana wake, ng'ombe anajua bwana wake. Hii kweli tunakosa adabu mpaka tunaingia kwenye nyumba ya Mungu tukiwa tumevaa mavazi hayana adabu, tumeshindwa kustiri miili yetu. Yaani ukimwangalia mwanamke nguo imemchora umbo lote unaliona. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na Bwana amekataza wanawake wasisuke nywele. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, Bwana amekataza. Mtume Paulo ameipokea injili wapi? Mbinguni. Mafunuo yametoka wapi? Sasa nataka nikuulize swali moja. Kuna watu wanasema sasa, unasema hivi kweli unataka kuniambia Mungu ataangamiza wengi hivi jamani, wanaovaa vimini, wanaovaa nguo za kubana, wanaovaa wanawake basi Mungu ataangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Aliweza kuigarikisha dunia kwa gharika, wakabaki watu 6. Bwana Yesu asifiwe. 8. Bwana Yesu asifiwe. Ashinde kuangamiza, maana wengi wameamua kudanganya, wameiacha habari njema. Habari njema wanaisikia, sio kwamba haisikii, ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro aliyepewa yeye ufunguo anazungumza katika Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka manywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi, bali kuwe ni utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yaliyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Ninachojaribu kusema, Mtume Petro, Mtume Paulo bado wanaendelea kuambia wanawake kusuka nywele. Sasa wasuki tena, wanaweka na wigi na kusuka, lakini ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 7, ile sura ya 7 mstari wa 10, najaribu kukupa picha uone kanisa la sasa limefuata mafundisho gani. Limefuata uongo, limefuata mafundisho ya mitume. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala si mimi, ila ni Bwana, mke asiachane na mumewe. Mstari wa 11, lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au upatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Hakuna kuachana katika ndoa za Kikristo kwa namna yote. Wengine wanasema akizini. Akizini umeambiwa unaweza ukaachana naye au usiachane naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiachana naye usioe mpaka atakapokufa mmoja wenu. Huwezi, kaeni mezani mpatane, rudiane, na ni jambo jema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia leo, wako watu wanaachana, wanatangaza ndoa na ni viongozi wa dini wanaoana, lakini maandiko aliyozungumza Mtume Paulo na Mtume Petro, ambao wasifu wao wa huduma hauna chembe ya mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema wengi watakuja siku ya mwisho, watasema Bwana, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya ishara miujiza kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako. Yesu atawaambia tu, ndio nyinyi ndio niliosema kwamba mtakuja kwa jina langu, lakini sio kwangu, mlikuwa mnawaongopea wanadamu, siwajui nyinyi watenda maovu. Usimfuate mtu kwa sababu anakuja kwa jina la Yesu. Mfuate mtu kwa kuangalia matendo yake na jinsi anavyolihubiri neno ilivyo sawa sawa na kuliishi. Kuna watu walitoka katikati yetu hapa wakaenda kwenye makanisa huko mengine, wanavaa wanavyojua, alafu wanasema huko kuna Roho Mtakatifu, huko hakuna Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu gani anaongoza watu kuvaa vimini? Huyo Roho Mtakatifu gani anaongoza watu kuvaa mawigi? Huyo Roho Mtakatifu gani anaongoza watu kuvaa nywele, kusuka nywele? Mtakatifu gani anaruhusu kuvaa suruali? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani wewe bado hujatambua tu. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba walio wa Kristo wataisikia sauti iliyo ya kweli. Utaweza kujua tu kwamba huu ni uongo. Fanya miujiza, ina maana una Roho Mtakatifu, lakini kuwa na Roho Mtakatifu sio kigezo cha kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Roho Mtakatifu tu akikaa ndani yako basi umeenda mbinguni. Matendo ndiyo yanakutafsiri wewe. Haleluya. Kwamba ni kiasi gani unamtii huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini hawako tayari Roho Mtakatifu waongoze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume, huyu ni Mtume Paulo. Injili hii hajaipokea kwa wanadamu, injili hii hajapewa na wanadamu, hajafundishwa na wanadamu wala mitume, ila alipata mafunuo kutoka kwa Yesu na akapelekwa mpaka peponi, na mbingu ilimchagua ikasema, wewe tunataka uwe mteule. Anasema na kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapotubu, naye amefunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake. Haipaswi mwanamume anapotubu, anapoenda kusali kufunika kichwa, unaaibisha kichwa. Haleluya! Ndio maana huwezi kuja mwanaume umevaa kofia ndani ya ibada, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume wenyewe hawajui hata Injili, lakini wanajua taingiaje kofia, unakuta anatoa kofia naye akitoka hapo anaendelea na makofia yake. Sijai kumuona mwanaume mimi anaingia kanisani na kofia. Kama umemwona, mimi sijawahi. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila mwanamke asalipo anapohutubu bila kufunika kichwa chake, kwa maana ni sawa sawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunike kichwa, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamke. Kwa maana hiyo kufunika kichwa vilema ni agizo la Mungu, sio agizo la mwanadamu. Leo nataka nikuulize, Yesu aliposema angalieni mtu asiwadanganye, makanisa mangapi leo yamedanganya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makanisa mangapi leo sio tu sasa kufunika nywele, sasa wanaweka kabisa na nywele kabisa za bandia, na wanasuka na wanatokea mbele kabisa, na wengine wanasimama madhabahuni. Alafu nataka kuniambia tutahukumiwa sawasawa na neno lao au tutahukumiwa sawasawa na neno la Mungu? Ndio maana nataka niwaambie, ipo sababu ya kuhubiri Injili kwa nguvu sana. Makanisa yanaangamia, watu wanapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameiacha injili ya kweli, wamezirukia injili za namna za dunia hii. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Haleluya. Kuna baadhi ya makanisa yanahalalisha mambo haya. Haleluya, wanahalalisha kabisa. Moja kati ya dhambi ambayo kuna baadhi ya makanisa yamehalalisha kabisa ni ulevi. Wanalewa kabisa, pombe kwao sio dhambi. Haleluya. Lakini Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Wakorintho ambalo leo anasema na sisi kwamba ulevi hautaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo yamkini tunaweza tukapoteza muda mwingi katika kuyafundisha, mengi mnayajua, lakini nimeyagusia haya kwa uchache tu yakupe picha ya upana kuona ni jinsi gani Yesu Alikuwa anatuambia na leo anatuambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ndio maana kubwa katika yote katika safari ya kwenda mbinguni ni kulijua neno la Mungu katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuisoma Biblia na kumsihi Roho Mtakatifu akufundishe na akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo udanganyifu kama ulivyoliharibu kanisa la kwanza, na Yesu akamwambia Petro, nimekuja duniani, hizi dini zote hazipo kwenye viwango vya mbinguni, ila mimi nitalijenga kanisa langu katika mwamba ambao ni wewe. Malango ya uongo na udanganyifu na mengine ya kuzimu hayataliweza. Na mimi nakupa Petro funguo za ufalme wa mbinguni. Ukimfungulia huyu hataingia, ukimfungia huyu hataingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni makini sana kuziangalia mafundisho ya kina Petro. Yaani kama unaweza usiteleze katika andiko lolote katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mitume ndio linalojenga kanisa la Kristo. Mafundisho ya mitume, andiko lake ndio linalotengeneza kanisa la Kristo. Walio nje ya mafundisho ya mitume, haleluya, na andiko la mitume, au ni yale makanisa ambayo Yesu aliyakuta akayakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe kwa gharama zozote tusikubali kudanganywa na mtu yoyote mwenye cheti chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka nje ya mafundisho ya mitume pamoja na andiko la mitume. Ukiyafuata mafundisho mengine, ufalme wa mbinguni siku ya mwisho hautafunguka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki.